Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana huku mtaani bwana kuna moja kati ya track ambazo zinafanya poa sana sasa hivi huku kitaa. Na ngoma hii inaitwa Champion. Ngoma ni inspirational song, ngoma ambayo inawapa watu wengi sana moyo, kama hususan watu ambao wanapitia maisha magumu katika kipindi kigumu sasa hivi. Basi ngoma hii hapa ya Champion ni moja kati ya track ambazo zinawapa watu imani katika maisha, zinawapa nguvu na vitu vingine kama hivyo. Ngoma ni ya jamaa anaitwa Kontawa. Bwana Kontawa amefanya ngoma ambayo imekuwa produced by Mafia Records, mixed and produced by Jam kutoka Mafia Record. Sasa Kontawa bwana ametoa ngoma inaitwa Champion na ni moja kati ya track ambazo sasa hivi mtaani watu wanazikubali to the maximum kutokana na mambo ambayo ameyaimba humu ndani, ambayo kiukweli yanaonekana kabisa kwamba yamewalenga vijana wengi ambao wanaishi maisha ya kawaida kabisa kitaa. So Kontawa bwana ametoa ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Champion. Na ngoma hii baada ya kufanya poa sana huko mtaani na watu wameikubali kutokana na the way kwamba jamaa amelenga au amezungumza vitu ambavyo kiukweli kabisa kiuhalisia vinawahusu watu wengi sana ambao wametokea katika mazingira magumu ya maisha. Hebu sikiliza kidogo hapa kionjo cha ngoma hii, jinsi washikaji walivyokuwa na vibe nayo, na yeye mwenyewe pia Kontawa alikuwepo hapa, alafu nikuelezee kitu ambacho au uamuzi ambao ameufanya Harmonize juu ya track hii hapa ambayo inafahamika kwa jina la Champion.
I'm the winner. I'm the champion. Come on. I'm the winner. I'm the champion. Oya toka polisi anauza gongo, hata uwe mkwela huwezi ishi bila uongo. Mlo mmoja na bado tulibeba nondo na maisha akasonga tu. Ili sabuni zisiishe, si tulinyoa madongo, tukala malaga di tukawa wachezaji wa ndondo. Oya, si tumetokea bongo na maisha yanasonga tu. I'm the winner. I'm the champion.
Yeah, so hiyo ndo track ambayo inakwenda kwa jina la Champion na ni moja kati ya ngoma ambayo kama umepata nafasi ya kuisikiliza vizuri basi obviously utakuwa unafahamu ni ngoma ya aina gani. Lakini pia vile vile kama hujaisikiliza basi unatakiwa tu kufahamu kwamba mashairi ambayo yapo humo ndani ni mashairi ambayo kiukweli yamepangiliwa vyema, yani yamepangiliwa vilivyo. Humu ndani huyu jamaa bwana ameimba point mwanzo mwisho. Na tukizungumzia swala zima la uandishi mzuri, basi ukizungumzia swala la uandishi mzuri hapa Tanzania na pia vile vile ukigusia swala la inspirational songs, basi moja kwa moja utakuwa umemlenga Harmonize. Pia ni moja kati ya watu ambao wanasifiwa sana kwa sifa hizo mbili, kwamba Harmonize pia ni moja kati ya wasanii ambao wanasifiwa sana kwa kuwa na uandishi mzuri, lakini pia vile vile jamaa ameshatoa inspiration nyingi sana kama vile Never Give Up na ngoma nyingine kibao ambazo matatizo na ngoma Atarudi ni ngoma ambazo zinaonyesha kabisa kwamba jamaa anawajitahidi kuwapa inspiration vijana wengi sana hapa Bongo. So ni kwamba bwana Harmonize baada ya kusikiza hii ngoma baada ya kutrend huko mitandaoni, basi Harmonize ameamua aingie katika hii ngoma na yeye pia ametamani kufanya remix. Na ukitazama hii ngoma bwana, ni kwamba Harmonize bwana ameshazungumza kwamba anataka kufanya remix na amesha post kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba anajiandaa kwa ajili ya kufanya remix ya ngoma hii ya Champion ambayo ni ya msanii huyo Kontawa. So kupitia Insta story ya Harmonize mwenyewe ameandika kwamba see you soon, alafu akaweka pale, akaweka cover photo ya wimbo huo wa Champion ambao ni wimbo wa Kontawa na Harmonize. Sasa hivi ata hop in remix inakuja hivi karibuni. So hiyo ndo moja kati ya update ambazo zimesambaa sana, na pia vile vile tumepita katika page ya Kontawa mwenyewe na yeye pia bwana ameposti kwamba guys are you ready, Harmonize Champion remix, artwork by RC Kweka na vitu vingine kama hivyo. So page nyingi sana kiukweli zimereact kuhusiana na hii issue kwamba Kontawa na Konde Boy wanakuja na remix ya ngoma ya Champion, ambapo kama kuna page hapa imeandika bwana Champion remix ya Kontawa na Konde Boy, unahisi hili dude litakuwa kubwa kiasi gani? Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa nao pia wamepost the same thing, wameandika kwamba bwana taraji kukutana na remix ya wimbo wa Champion kutoka kwa Kontawa na Nay wa Mitego, ambapo ndani ya remix hiyo amehusika pia star wa mziki Harmonize TZ. Kontawa Kontawa amelithibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika guys are you ready Harmonize Champion Remix, akaweka pale hashtag. So hicho ndo kitu ambacho kinakuja hivi karibuni. E bwana, watu wamekuja kuweka maoni yao. Ni kwamba watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao, kwa sababu ukizingatia kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni moja kati ya ngoma ambazo watu wengi sana wamekuwa wakizisubiri huko mtaani. So kuna mtu hapa anaitwa Maisela amesema kwamba bwana Kontawa anajua sana. Tunaishi na watu wanaoamini kwenye baraka za Mungu. Kuna mikono ya watu. Bwana, hivyo ndivyo jamaa alivyoandika. Kuna mtu hapa anaitwa Bond Boy TZ amesema kwamba bwana, nilitaka kushangaa asitake remix, ameuliza hivyo. Bwana, kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, kiukweli usione nyimbo mpya nzuri ipo kwenye njia tayari, huyo jamaa utazani hajatoka kutoa album. Bwana. Kuna mtu mwingine amesema bwana, litakufa jitu, hii ngoma itakuwa kali. Kuna mtu amesema bwana, Watanzania wenzangu nashukuru walioniombea. Okay, sijajua huyu ni nani, lakini whatever. Kuna jamaa hapa anaitwa Ngereje Shaibu amesema kwamba bwana, sijaelewa hapa alichoandika kidogo, naona itakuwa ni typing error. Kuna jamaa hapa anaitwa Ngereza amerudi tena amesema kwamba bwana, mimi nachekaga tu nikiona Harmonize anaomba remix. Kuna jamaa mwingine hapa anasema kwamba bwana, mzee wa kudandia tayari huyo. Bwana, kuna watu wanadai kwamba Harmonize bwana huaga anapenda sana kufanya remix ya ngoma ambazo anaona kwamba zinafanya poa hapa Bongo. Bwana, lakini sidhani kama ni kitu kibaya, kwa sababu kwa mfano kuna watu wengi sana ambao hawajaisikia hii ngoma ya Champion, lakini iwapo kama Harmonize akifanya remix na huyu jamaa Kontawa, moja kwa moja itaipa popularity, itaipa exposure kubwa zaidi ngoma hii. Kwa hiyo kufanya remix na Harmonize, kufanya remix na baadhi ya wasanii sio kwamba anataka tu kuseleleka na kwamba ngoma imetrend na yeye pia anataka awemo. Hapana, sometimes ni kwamba anawapa airtime, anawasupport. Yani hii ni support obviously. Sasa hivi ukisema kwamba kama vile the way wasanii wengine kutoka Marekani wanavyofanya, kwa mfano ukimzungumzia mtu kama Justin Bieber alivyoona kwamba Essence ya Wizkid imefanya poa, akaamua aingie mule ndani afanye remix. It means kwamba imempa mileage zaidi. Wizkid ndiye aliyenufaika kutokana na remix ya Justin Bieber. The same thing applies pia kwa msanii kama vile Rema amefanya ngoma ile ya Calm Down, ambapo Selena Gomez amehap kwenye remix pia. Ni kitu ambacho kimempa faida zaidi Rema, kwa sababu ukizingatia ni kwamba Selena Gomez ana followers zaidi ya milioni 144 huko Instagram, na huko YouTube ni balaa zito. So ile pale imemsaidia zaidi Rema ambaye tunaona kabisa kwamba amenufaika zaidi katika ngoma ile. The same thing applies pia kwa Wizkid baada ya Justin Bieber kuingia mule ndani, imeipa popularity zaidi. So the same thing applies pia kwa Harmonize na Kontawa. Ni kwamba Kontawa hapa anapata mileage zaidi baada ya Harmonize kufanya remix, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa hawamjui au hawajawahi kabisa kusikia hii ngoma, lakini tokea kuwepo na hizi fununu kwamba kuna remix Harmonize anataka kuwemo, basi watu wanaanza kumfuatilia na Kontawa mwenyewe pia wamfahamu vizuri ni nani. So watu wasio wanaropoka tu kwamba Harmonize anadandia remix, hapana, ni kwa sababu Harmonize anafanya kama vile kuwasaidia au kuwasupport baadhi ya wasanii ambao wanakuja poa katika game hii hapa ya Bongo Flava. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.